Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ewe ambaye upo katika uchumba, niazime masikio yako. Tatizo ni kwamba ukimruhusu akuite baby, honey na kadhalika, akutoe out mkiwa wawili tu, akutembelee ukiwa peke yako humo chumbani, sijui mwende bichi wawili tu, au ujue kabisa haitaishia hapo. Believe me. Leo niko na nyie mabachelor au single girls, mabinti ambao hamjaolewa. Imeandikwa chachu kidogo huchachua donge zima. Imeandikwa kwamba chachu kidogo huchachua donge zima. Kitu msichokijua mabinti zangu na dada zangu mlio wengi ni kwamba kuna vitu hutakiwi kabisa kumfanyia kijana wa kiume kabla ya kuoa, ama sivyo utaishia kuzini naye tu. Ukishamruhusu kijana akuguse popote pale, ujue amekuangusha au umeunganisha waya wa hasi na chanya, umeme lazima uwake. Amini usiamini, na kuambia ukiruhusu aguse kiuno chako, umeruhusu msisimko kwako na kwake, msisimko wako ambao haki zake zote zimehifadhiwa kwa ajili ya wanandoa pekee. Mpo lakini mnanisikiliza? Mnaporuhusu kijana wa kiume aje chumbani kwako, room kwako, akiwa peke yako na wewe ukiwa peke yako, masaa 3 au saa 3 usiku, halafu mnaongea sijui mada gani za kujua wenyewe, akae hapo kitandani kwako, we aondoke saa 6 humo ndani, ujue kabisa hata akikuacha leo hata kunusuru na kesho yako. Hapa nasema na nyie, hasa nyie wanachuo mlio vyuoni, nadhani mmeshanisoma. Nawaonya, jiepushe au fungeni njia zote zitakazoamsha hisia za mapenzi, enyi mabinti zangu. Ikiwa kweli huna mpango wa kutafuna Big G, basi hupaswi kuiweka mdomoni. Unapompigia simu na kumlegezea sauti kana kwamba ni mume tayari, mara umbembeleze kulala, mara umbembeleze kula na kadhalika, uwe na uhakika unachanganya sana akili yake. Kifuatacho hapo ni kupoteza network na hisia kuingia mwilini na hatimaye ni kuzitimiza tamaa za mwili. Tambua kuwa hisia, tamaa za kimwili huwa zipo tu. Kinachotakiwa ni kusema no, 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 kuto kuzitimiza. Na hilo linawezekana tukiwa na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu na kuogopa adhabu zake. Hivyo na kuonya na kuna si kuzizuia njia za kuleta fitna kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kuogopa adhabu zake. Tamaa za mwili utazishinda. Tambua kijana, kujitambulisha kwenu na kutoa mahari, posa sio tiketi ya wewe kuhisi tayari umeolewa. Kwenu uchumba hauvunjiki. Wangapi uchumba wao umevunjika dakika za mwisho kabisa, na posa ikiwa tayari imeshaliwa? Tuulizeni sisi wazazi wenu, tutawasimulia yaliyotukuta wenzenu huko nyuma. Nilisema na sasa nasema tena, usivulie nguo mtu yeyote kabla ya ndoa, hata kama ndoa ni masaa 2 baadaye. Upendo wa kweli huvumilia. Mwambie asubiri. Haya, kuna hii kitu inaitwa uzungu, yaani kuingia maisha ya kizungu mnayoyatazama kwenye movie za Kikorea na kizungu. Mnaona mtu na girlfriend wake wanaenda kuogelea swimming pool moja, wapo ndani ya vyupi. Mnaona wanavyobusiana na kadhalika, na nyie mnataka kuufanya uchumba wa Kiafrika uwe wa kizungu. Nani kawaeleza kwamba katika Uislamu au Kristo kuna kitu kinaitwa girlfriend na boyfriend? Acheni kuiga tamaduni za watu, vinginevyo kijana atakutumia kisha anakutupa kama ganda la ndizi. Ndio unaanza kulia, ukiulizwa unasema eti kuna mitihani unapitia. Ukisikia usanii ndio huo sasa, mtihani wa kujisikia. Kaa ukijua kwamba usipozingatia mipaka kati yako na mchumba wako, hata kama alikuwa mcha Mungu wa kujitambua, utaona anazidi kushuka na mwisho unaishiwa kabisa. Msipojiwekea mipaka katika uchumba wenu, inaweza pelekea imani zenu kushuka na hata ikafikia kufanya Ibada za lazima kwenu kukawa mtihani mkubwa sana. Wenyewe wamepitia kipindi hizi za uchumba holela, watakuwa umenielewa sana. Na uchumba holela ni mgumu sana kumfikisha mtu katika ndoa. Ndiyo maana na kueleza hivi, usalama wako ni kuzingatia mipaka yako. Ukimruhusu akushikeshike, hataishia hapo. Mambo ya kwenda kumfuria, kumpikia getoni kwake, kumuita honey, husband, sweet na kadhalika. Usipomwekea mipaka ambayo hapaswi kuivuka na kueleza, utaishia kufanywa tambala, na muda wake wa kuoa ukifika ataenda kuoa kijijini kwao. Wewe utabaki unapambana na hali yako huku ukiwa na chuki dhidi ya wanaume wote duniani na kusema wanaume wote wako sawa na kujiapiza sitaolewa tena kwa kisilani chako. Jiweke katima njia sawa za hakuna mtu atakayekupotezea muda wako. Asante na karibuni tena siku nyingine.